Katika maisha yangu mimi huwa siamini kila kitu. Kwa hiyo kidogo na mtazamo tofauti. Kwenye maisha yangu ambayo nimeishi, nimejifunza vitu vingi sana na nimekuja kugundua kuwa kuna muda mwingine unaweza ukaanza kufanya jambo ambalo sio sahihi na matokeo yake ukashindwa kupata matokeo chanya, ukapata matokeo yasiyo kuwa sahihi katika maisha yako. Kuna muda mwingine tunaaminishwa na watu kusema kama unataka kujenga hakikisha unanunua uwanja, unamwaga matofali. Ukimwaga matofali utakuwa na shauku ya kujenga. Lakini mimi katika tembea tembea yangu nimeona mapagali mengi sana ambayo watu walijitahidi wakajenga, ikafika njiani wakashindwa kumalizia. Kuna watu wengine wakamwaga mawe wakashindwa kumalizia. Kuna watu wengine wakajitahidi wakamwaga mawe wakajenga msingi, ule msingi mvua ikanyeshea ukaharibika, ukawa hauna kazi tena. Kwa hiyo hata akipata hela inabidi afumue msingi wote aanze kujenga na upya. Kwa hiyo wewe ambaye una kiwanja, una pagali, mvua inanyeshea, na yule mtu ambaye hana nyumba, hana uwanja, mnakuwa hamna tofauti, kwa sababu bado wote mnaishi kwenye nyumba za kupanga na wote bado mnaendelea kulipa kodi. Ulichomzidi kwamba wewe unacho kiwanja umejenga na msingi, mwenzako hana. Lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza kwenye maisha yangu ambacho napenda na wewe ujue, kabla hujaanza kufanya jambo lolote lile kwenye maisha yako, piga tathmini, kaa chini, piga tathmini. Je, mimi nahitaji kujenga? Je, nina hela za kujengea? Ama nina vyanzo vya mapato ambavyo vitaweza kusababisha mimi nijenge mpaka kumaliza? Sio jambo baya kupiga tathmini. Kabla hujafanya kitu chochote kile, piga mahesabu. Kama unaona hauwezi kumaliza, usifanye hicho kitu. Biblia yenyewe inasema, sasa kama unataka kujenga mnara, hakikisha unakaa chini unapiga hesabu, usije ukajenga mnara ukaishia njiani. Piga mahesabu. Unataka kubadilisha biashara, piga mahesabu. Je, biashara nayo iendea? Nitaweza kuifanya? Nitaweza kukabiliana na changamoto ambazo nitakutana nazo? Je, huyu mtu ambaye nataka kuolewa naye ama huyu mtu ambaye nataka kumuoa, je, nitaweza kukabiliana na changamoto ambazo anazo? Piga mahesabu, piga tathmini kabla hujaanza kufanya kitu chochote kile. Fikiri kwanza.